Mtu mmoja aliwahi kusema, usimkatie tamaa binadamu anayepumua na wala usimcheke mtu aliye hai, cheka kaburi ambalo haliwezi kuongea. Misemo hii inaashiria ya kwamba ulemavu si ugonjwa, na hizi ni nadharia ambazo zipo katika maisha yetu. Leo nakupeleka mpaka sehemu moja ya kidemokrasi ya Kongo. Hapa tutakutana na kijana mmoja akiwa na miaka 6 tu, aliingia katika matatizo makubwa aliposhambuliwa na sokwe waliomwacha na majeraha makubwa usoni. Haya yalikuwa ni majaribu makubwa sana kwake. Anaitwa Sibomana, mzaliwa wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Maisha yake yalibadilika kabisa akiwa na umri wa miaka 6 tu, baada ya kushambuliwa na kundi la sokwe, yani chimpanzee, wakati wa ziara katika hifadhi ya taifa nchini humo. Shambulio hilo lilisababisha kifo cha kaka yake pamoja na binamu yake. Alinusurika, lakini alipata majeraha mabaya sana usoni. Alipoteza midomo, sehemu ya sikio, kidole kimoja na kuharibika vibaya usoni pamoja na misuli ya mwili wake. Madaktari hawakuwa na uhakika kama angeweza kuishi huyu binadamu. Baada ya kupona, changamoto zake hazikuishia hospitalini, kwa sababu mwonekano wake ulianza kukumbana na unyanyapaa, kejeli na ubaguzi. Kama jinsi ambavyo unajua wanadamu huwa tunapenda vile ambavyo sisi tunaviona vinatufaa machoni kwetu. Ilimtesa sana hii hali Dunia, lakini watu wengi walimtazama kwa sura yake badala ya kuona mtoto aliyenusurika katika tukio la kutisha. Akiwa na umri wa miaka 8, simulizi yake ilifika Marekani kupitia programu ya misaada ya kibinadamu, na huko ilianza kuandikwa historia yake mpya kabisa. Alifanyiwa upasuaji zaidi ya 10 wa kurekebisha uso, reconstructive surgery, ambayo madaktari walitumia tishu kutoka kwenye mkono wake, ambapo madaktari walitumia kama tishu kutoka kwenye mkono wake kusaidia kurejesha baadhi ya kazi za uso wake, ambao madaktari walitumia kama tishu kutoka kwenye mkono wake ili kusaidia kurejesha baadhi ya kazi za uso wake. Kilikuwa ni kipindi kigumu sana, lakini Mungu si Asmani bwana. Baadaye alipata familia ya kumlea na kuasiliwa huko huko Marekani. Katika maisha yake mapya, Dunia aligundua kipaji chake kwenye mchezo wa mieleka ya Olympic, yani wrestling. Kwa nidhamu na mazoezi makali, aliona hiyo ndo sehemu pekee ya yeye kujipoza na kejeli za wanadamu. Alianza kufanya vizuri na hatimaye akashinda mataji mawili ya mashindano ya Afrika ndani ya siku chache katika ngazi ya vijana na ngazi ya wakubwa. Jina lake likajichora kwenye ramani ya mioyo ya watu wengi waliomuona hana thamani. Leo hii Dunia Sibomana anatambulika kama mmoja wa wanamiereka wenye matumaini makubwa barani Afrika. Kitu kinachowavutia wengi ni kwamba hashindani kwa kuficha makovu yake. Ameamua kuyaacha yaonekane kama sehemu ya historia yake na ushahidi wa maisha aliyopitia. Simulizi ya Dunia Sibomana inatukumbusha kuwa mara nyingi watu hutuhukumu kwa mwonekano wa nje bila kujua maumivu au mapambano yaliyomfanya mtu kuwa alivyo leo. Makovu yake si alama za udhaifu, bali ni ushahidi wa ujasiri, uvumilivu na uwezo wa kuanza upya baada ya janga kubwa. Huyo ndiyo Dunia Sibomana. Tujifunze kutoka tamaa. Leo hii anaishi maisha mazuri na historia nzuri licha ya ulemavu uliosababishwa na sokwe miaka mingi nyuma. Asante. Hii ni Huheso FM. Endelea kutufuatilia kwenye mitandao yetu ya kijamii, Facebook kwa jina la Huheso FM TZ, Instagram kwa jina la Huheso FM, lakini TikTok kwa jina la Huheso FM Radio na YouTube kwa jina la Huheso Media.